Tumsifu Yesu Kristo. Baba.
Milele amina.
Kwa faida ya mtazamaji wa CPT TMCS TV, ningeomba pengine ungejitambulisha ili waweze kufahamu zaidi.
Asante. Mimi naitwa Daktari Coleman Msoka, ni mhadhiri mwandamizi Taasisi ya Taaluma za Maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ninasali katika parokia ya Mtakatifu Yohana Mtume na Mwinjili, Tegeta Masaiti.
Dr. Coleman, leo tumehudhuria mkutano ama semina iliyoandaliwa na CPT na kumekuwa na mada ambayo ni kubwa ya namna gani kunakuwa kuna uchumi shirikishi, uchumi unaojali kuanzia chini kwenda juu, na umepata nafasi ya kuchangia, lakini kwa ufupi ama in a brief, ambako mtazamaji anaweza kapata kwa undani sana juu ya mada ambayo umeweza kuchangia ya utamaduni. Ni kwa vipi utamaduni unaweza kusaidia hasa kutoka chini kwenda juu, kwa maana nzima ya uchumi wa watu hali ya chini kwenda mpaka juu.
Asante sana. Kwanza nianze kwa kufafanua dhana ya utamaduni. Utamaduni ni dhana pana sana na inashirikisha mambo mengi, ikiwemo elimu. Elimu ni sehemu ya utamaduni. Dini ni sehemu ya utamaduni. Halafu tunakuja mila na desturi ambazo tumezoea kwa kawaida, hiyo ni sehemu ya utamaduni. Sasa ukizingatia haya mambo matatu niliyoyataja, kama katika taifa elimu imekaa vizuri, ina maana watu wote wameelimika, wana uelewa wa aina moja, wana maarifa yanayofanana ambayo yanachangia katika kuelewa na kutenda mambo. Hii inaongeza kasi ya kuyaendea maendeleo. Lakini pia watu hawa watakuwa wamepata maadili kutokana na elimu. Wamepata Kiingereza tunatumia neno values. Wakiwa na maadili mazuri wanatenda kwa usahihi. Kwa mfano nitakupa watu wenye maadili ya kazi, watu ambao wanaaminika, trustworthy, watu wanaaminika, hawajishughulishi na mambo ya rushwa, wanafanya kazi, wanajali watu, wanajali muda wa wenzao, wanajali changamoto za watu wengine na wanazifanyia kazi. Mtumishi wa serikali mwenye maadili atafanya vizuri. Mtumishi wa sekta binafsi mwenye maadili atafanya vizuri. Mkulima binafsi aliyeko shambani ana maadili, anajua sijafanya kazi leo, anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo maadili yatatusogeza mbele sana. Sasa mimi hoja yangu katika hili ni kwamba endapo tutaweza kuwekeza katika utamaduni ambapo inagusa sasa mila, desturi, dini zetu, elimu zetu, zitaweza kutusogeza mbele katika maendeleo, kwa sababu vitawawekea watu vitu ambavyo ni vichocheo vya maendeleo katika maisha yao kila siku. Na kwenye mada kule nilitoa mfano nikasema kuna nchi kama Singapore, Korea ya Kusini, Taiwan, wamewekeza sana katika mambo ya maadili, na kule mfumo wao unaitwa meritocracy, mfumo ambao unajali ubora wa mtu. Kama mtu ana sifa za kufanya jambo fulani, basi huyo mtu ndio apewe sifa, nami sitaona uchungu kwa yeye kupata hiyo nafasi au kupewa hilo jambo kulifanya, kwa sababu ana sifa, ana uwezo na tunamwamini. Na katika jamii watu hao wakiwa wengi, ina maana kazi inatendeka vizuri, maendeleo yatakuja kwa kasi zaidi. Ndio maana nasisitiza nikasema kwamba tujenge utamaduni ambao utatusaidia kupata watu wenye ubora katika kutenda kazi. Na tukishakuwa na utamaduni ambao unazingatia ubora katika kila jambo, ina maana kila mtu atajishughulisha kuwa bora ili apate ile fursa. Anajua ni ubora wangu pekee ndio utaonipea kwenye fursa fulani. Ukishakuwa na taifa la namna hiyo, kasi ya maendeleo ni nzuri. Mtu wa namna hiyo ambaye ana maadili, anaaminika, haamini katika mambo ya rushwa, huyo mtu hata akienda kuchagua uongozi, anachagua viongozi akijua kwamba huyu mtu ndio mwenye ubora na anaweza. Kwa hiyo katika namna hiyo utaona taifa litapata kasi ya maendeleo. Na viongozi ambao wanatokana na watu wengi wenye maadili, inabidi wawe na maadili ya juu sana wao kama viongozi. Na hii ina maana gani? Ina maana kwanza watatenda kwa uaminifu, mbili kwa maadili, tatu watataka kuonyesha kitu tofauti. Na hii inaongeza pia hata mwingine ambaye anatamani kuwa kiongozi ajiulize, kweli nimefika pale? Na wananchi watakaonichagua mimi watanichagua kwa kuwa wanajua na wameona nimefika hicho kiwango cha maadili, kiwango cha ubora, utendaji, kuaminika katika jamii kwa kiwango kile. Ndio maana nikasema kwamba tukiwekeza katika ujenzi sahihi wa mambo ya utamaduni ambayo ndani yake inazaa maadili, maadili ya kazi, maadili ya jambo lolote tunalolifanya, basi taifa letu litapiga hatua sana.
Asante sana. Na kwa sasa una nafasi kubwa hasa kama mkufunzi wa chuo kikuu, na una vijana wengi wanapita mikononi mwako ama mikononi mwenu. Kwa mazingira ya sasa na kwa tunavyoenda, Ni nafasi gani ulionayo ama kama taasisi ya chuo kikuu kwa ajili ya kuwafanya vijana kuwa na haya maadili na hasa kwenye huu utamaduni kutusaidia kwenye huu uchumi shirikishi kutoka chini kwenda juu?
Asante. Kwanza niseme Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafundisha kozi nyingi zikiwemo kozi za maadili, na katika taasisi yetu ya taaluma za maendeleo mambo haya tunafundisha katika wanafunzi wa shahada za awali na shahada za juu pia. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwalimu wa mambo ya maendeleo, huwa tunazitafiti nchi mbalimbali, mambo waliyoyafanya yakawasaidia nchi hizo kuendelea. Nchi za, kama nilivyokutajia, nchi za Asia Mashariki au Mashariki ya mbali zilikuwa katika hali moja tu sawa na sisi hapo zamani, lakini katika uwekezaji wao na usisitizaji wa mambo haya katika maadili wameweza kwenda mbali na wamepata maendeleo. Ndio maana nasema wanafunzi wetu tunawafundisha na kuwaonyesha kufanya utafiti katika mambo haya. Kwa wale ambao wanasoma soma kwenye vitabu watakuwa wamekutana na maadili ya Kiconfucian, Confucian values, Confucian ethics. Katika utamaduni huo kuna vitu ambavyo vinachochea pia maendeleo. Kule wanafundisha, wanasisitiza, wananaishi hivyo vitu. Ndio maana nikasema sisi kama taifa letu pia tukianza kuwekeza katika maadili, tukatambua vitu vizuri ambavyo vitachangia maendeleo, tutapiga hatua sana. Na hivi ndivyo vitu ambavyo sasa tunabidi kuwaonyesha vijana kwa wavione. Katika programu zetu pale chuo kikuu tunawasaidia vijana kutambua, na hata ukisoma katika maendeleo ya nchi zilizotangulia kuendelea, nao pia kuna vitu maadili fulani fulani yamechangia. Kuna maadili ya kazi yaliyochangia kutokea kwa mapinduzi ya viwanda. Kuna vitu kama hivyo. Sasa ndio tunataka wanafunzi wetu wafanye utafiti, waone kwamba ni nini mchango wa maadili. Wakivijua hivyo, wakapanda hizo mbegu katika fikra zao, itawasaidia katika kubadilika ili nao wawe sehemu ya chachu ya maendeleo katika taifa letu. Tunawasukuma vijana wafanye tafiti za namna hiyo ili kuweza kuona ni nini mchango wa maadili katika maendeleo.
Kwa kumaliza, haya uliyozungumza pengine yanaweza akawepo kwa nafasi kubwa, vijana wana maadili na wanaendelea kujifunza, lakini kama mfumo labda wa serikali bado haujawa rafiki ama haujakuwa rafiki kwa vijana kuweza kupata kile, kwa sababu kuwa tuna maadili pengine haitoshi. Je, labda neno la mwisho, una ushauri gani kwa serikali, kwa hawa vijana na kwa ujumla kwenye jamii, utamaduni, maadili, ili aweze kuleta uchumi shirikishi?
Asante sana. Pale ndani leo kwenye mjadala kuna mtu aliuliza hivi serikali ni nani na watu ni nani au jamii ni nani? Tumefika mahali sasa tumeanza kujitambua kwamba sisi ndio serikali, wananchi ndio serikali. Kwa hiyo ni sisi kuanza kuwekeza katika maadili, ni sisi kutambua katika sehemu zetu, kama ni kiongozi wa serikali ya mtaa, kama ni kiongozi wa kikundi, kama ni kiongozi wa idara ya serikali, kama ni kiongozi wa nani wa eneo lolote lile. Ndio mfumo wote kwa pamoja ndio unaounda kitu tunaita serikali, mfumo wote kwa ujumla wake. Hatuwezi kusema serikali ni kitu kimoja kile pale ambacho kifanye, bali ni sisi sote katika nafasi zetu mbalimbali, vikundi, vyama vya hiari, vyama vya kitaaluma, vyote vikizingatia maadili na kuanza kusukuma gurudumu hili, tutaenda mbele. Ndio maana ya dhana pana ya ushirikishwaji. Kila taasisi, idara ya serikali, ya binafsi, ya kijamii, asasi zisizo za kiserikali, tukikaa kwa pamoja ndio tunaunda chombo kikubwa ambacho kinaweza kusukuma maendeleo ya Watanzania wetu hawa ambao tunawapigania. Na wewe umewataja hapa vijana tunahitaji kuwapigania, ambao ndio kwa kweli dira ya 2050 inakwenda kugusa maisha yao na wataishi ndani ya hiyo miaka 25 ijayo kwa sehemu kubwa. Kuna mjumbe alisema pale, kama una miaka 30 hebu jumlisha hapo 25 ujione utakuwa wapi katika utekelezaji wa dira hii. Kwa hiyo mtu aliye miaka 50 atakuwa 75. Kwa hiyo lazima kufikiri sana, na vijana lazima wajifunze kutizama mbele, miaka 25 ijayo itakuwaje, ili wanaposhauri, wanapojenga ushawishi, wajue wanakwenda kuishi huo ushawishi ambao wanauomba.
Tunakushukuru sana kwa maoni yako na tunakutakia majukumu mema.
Asanteni sana.